E bana, sisi huwa tunasema kumekucha na kiukweli mambo yanazidi kutaradadi. E bana, story ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa katika zile story nyingi, story mpya kabisa ni Rayvanny kufika kule Kenya. Alafu kuna posti ambayo inasambaa sambaa akasema jamani, ina maana kuna Rayvanny wa Bongo na wa Kenya. Hii imetokea baada ya kuwa na appearance mbili tofauti, yani akiwa Bongo na pia akiwa Kenya. Hii ni baada tu nahisi maybe photoshoots, cameraman alidelay kidogo, ama ni kamera ambayo ilikuwa inatumika kumshoot, unajua zinatofautiana lens, tunaweza tukasema hivyo. So picha moja anaweza katokelea ametoka mtoko mzuri sana, alafu nyingine pia akatokelezea kama design fulani hivi, mbona kama anazingua so Rayvanny, unaona? Sasa baada ya hayo yote, baada ya hicho kutokea, zikawa ni story story story. Harmonize akataka basi kupisha hizo stories zisiendelee kwenye mitandao ya kijamii, na akaweza kufanya hili hapa ambalo mimi nakusogezea. Alichokifanya Harmonize, ameweza kuposti clip mbalimbali ambako ameposti, ame screenshot caption na akaweza kuandika caption baada ya kuscreenshot hiyo record ya YouTube katika zile top trending zinazoongoza kibongobongo, akaonyesha kwamba ni Manda Kiwe Remix, unaona official video inaongoza ikiwa ina wiki moja na viewers milioni 3.3. Alafu Ibraah Jipinde ikiwa ina siku moja alafu ina viewers milioni 1.7. Alafu akafata hiyo ya Diamond Platnumz akaonyesha ina wiki tatu lakini ina viewers milioni 6.6. Akaonyesha ya nne ni Rayvanny, hiyo ni kwenye music tunazungumzia, achana na zile popular story ambazo unakuta kweli story ambazo ziko trending ama video ama project zinakuwa zina mchanganyiko labda wa siasa na nini na nini. Hii ni kwenye music trending. Whozu Rayvanny kwenye ngoma yao ya Chawa pamoja na Tosh Gaz ikiwa ina viewers milioni 1.1 ndani ya wiki moja. Hapa Harmonize alichokifanya ni ameonyesha tofauti kati ya yeye na Manda Kiwe ama mapiano yake, Manda Kiwe Remix ambayo ina wiki moja na ina viewers milioni 3.3, na hiyo ya Diamond Platnumz na Vocalist pamoja na Mapara AJZ ambayo ina viewers milioni 6.6 ndani ya wiki tatu. Yani ameonyesha kwamba yeye akiwa na wiki mbili atakuwa ameshafikisha viewers milioni 6.6 kwa sababu sasa hivi ana wiki moja na ana viewers milioni 3.3. Akaonyesha pia kwamba ngoma yake ambayo imetoka kwa msanii wake ambayo ni Jipinde ya Ibraah ina siku moja na imeweza kupita ngoma ya Rayvanny hashtag Chawa, ile moja kati ya mapiano ambayo Zumo ndani yake Tosh Gaz, unaona. Akaonyesha kwamba ina wiki moja lakini ina utofauti. Sasa hakuondoka kinyonge nyonge baada ya kutuposezwa trending 20 Tanzania popular YouTube kwenye music hizo song, akaandika haya hapana kunukulia. Ilianza kama ndoto ikawa wazo kufungua record label, lengo ni kujisimamia mwenyewe na kazi zangu za mziki, lakini upendo mlionionyesha ulinipa nguvu ya kushika wengine mikono, kwa pamoja tuzikimbilie ndoto zetu, hasa sisi vijana wa kimaskini. Licha ya kwamba sikuwa na hela za kumfanya msanii akawa maarufu, lakini niliamini sana kupitia upendo wenu ambao unazidi pesa zote duniani, ndio silaha pekee iliyonipa nguvu na kusema palipo wengi basi kuna Mungu. Today we here ni washukuru na kuwakumbusha huu ni mwanzo. Endeleeni kuzisupport record label zote Tanzania, maana zinatengeneza ajira kwa vijana, hasa sisi tunaotokea mtaani. Support Tanzania musician kwa faida ya taifa. Hashtag Kondegang for you. So difference tu ambayo ameonyesha Harmonize na ukubwa wa lebo ambayo sasa hivi kwake yeye anajipongeza kwamba alianzisha tu, ilikuwa ni kama ndoto lakini ikaja kuwa wazo na ikafanikiwa kwa namna hiyo. Lakini pia ameonyesha kwamba si mchoyo wala si kinyonge. Upendo wa mafans, mashabiki wanapenda muziki mzuri, basi anawashawishi waendelee kusupport muziki mzuri. Hii inaleta utofauti mkubwa sana. Hatujawahi kusikia kwa msanii yoyote kuzungumza kitu ambacho amekizungumza Harmonize hapa mwisho akasema Tanzania tuendelee kuzisupport record label zote Tanzania, maana zinatengeneza ajira kwa vijana, hasa sisi tunaotokea mtaani. Support Tanzania musician kwa faida ya taifa. Akasema hashtag Kondegang for you, akaweka vimoji vya kushukuru vitatu. Hii imeleta utofauti mkubwa sana na ujumbe wa Harmonize umeweza kufanya watu wengi waamini kwamba Harmonize ni mtu fulani hivyo kitofauti, anatumia busara na katika kali ambayo imeweza kutoka tunasema ya weekend ambayo inatupeleka weekend vizuri sana ni kuhusiana na hizi trending ambazo amezitoa na akaonyesha kwa namna ambavyo anajali sio tu lebo yake ya Konde Music Worldwide, lakini anachopenda ni kwamba jinsi ambavyo lebo zinafanya vizuri kama hivyo ambavyo tumeona Next Level Music ambayo ndio hiyo ngoma ya hashtag Chawa, ndani Rayvanny yupo, Tosh Gaz na Whozu, lakini pia Diamond Platnumz ambayo itakuja na Wasafi Classic. Alafu sasa hizo trending zingine za juu ni kutoka kwenye lebo yake, ndo akaonyesha ukubwa lakini upendo ambao ameupata kwa Tanzania, akaonyesha vitu vingi, na ndio maana akaweza kuzungumza hilo jambo kwamba sisi wa Tanzania we can make it and it will happen. So kitu tunachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kabisa kwamba tuna support lebo zote bila kuwa na utimu. Unajua mziki mzuri pale unapozungumza, unaufuatilia, unatazama, unajifunza, unaangalia mimi niongeze ubunifu wapi na vitu vingine kama vile, ama mimi ni mshauri msanii huyu maybe Diamond Platnumz ni mshauri kwamba aongeze nini, ni mshauri msanii afanye nini ili aweze kutufikisha kwenye zile chat kubwa, waje na tuzo za Grammy, tuzo kubwa sana ulimwenguni. So hicho ndicho ambacho tunatakiwa tufanye na tuache utimu ambao unaua mziki kabisa. Tunatakiwa sisi tufanye kupush zile ngoma ili ziingie kwenye chat kubwa kubwa, na tuache utimu ambao utimu huu ndio unapelekea basi ngoma zetu za kibongobongo zisiweze kusuccess, zisiingie kwenye chat kubwa kama Billboard chart, lakini zisizungumziwe kama trending story ambayo inaweza ikavunja rekodi na ikafanya vizuri. This is what wa Nigeria wanafanya, wanapush ngoma ya msanii wao kama hivi Wizkid, kina Burna Boy, na wanaacha utimu, yani kwamba mtu anaangalia anaisqueeze ile ngoma inaenda inaenda mpaka inafika kwenye Billboard chart, na ndio maana wasanii wao wanakuwa wepesi sana kuwakuta kwenye game, wanafanya vizuri na wanakuwa wa kwanza kabisa kuendelea kutubeba sisi katika industry, kwa sababu nilikusogezea ile story ya nchi tano ambazo Afrika zinaongoza kwa mziki mzuri, nikakueleza Nigeria is always number one, imetoka kwenye listi na imekuwa number one, alafu ikafata South Africa, baada ya South Africa ikaja pale Ghana, baada ya Ghana tukaona tena kuna nchi nyingine ambayo ilikuwa ni Congo, alafu Tanzania ikawa ya tano. Why Tanzania imekuwa tano? Kwa sababu tunashindwa kuwapa wasanii wetu support kama ambayo inatolewa na wa Nigeria na wa South Africa, kwamba tupushi mziki wa wasanii, tuache sasa huko Billboard chart, kwenye chat kubwa kubwa watadiscuss kwamba kwa nini huu mziki hatuupi kipaumbele, kwa sababu labda vigezo havijazingatiwa. Hiyo tunawaachia wasanii, lakini kazi yetu si tufanye kuipush ile ngoma, tuisqueeze ili iweze kufika mbali bila kuangalia utimu, bila kuangalia kwamba mimi nikifanya hivi maybe lebo fulani itanyanyuka, lebo fulani itashuka. That is not the issue. The issue ni kwamba tuhakikishe kwamba wasanii wanafanya vizuri, wanatengenezea Tanzania yetu inaingia sehemu nzuri, vijana pia wanapata ajira, kwa sababu msanii anapo success ukubwa unaongezeka, anaendelea kufanya biashara zingine. Yani music is becoming a business, na sanaa pia inakuwa business ambayo itatusaidia for the future na itaongoza pia kwa kufanya vizuri zaidi na kutuletea mapato mbalimbali hapa kibongobongo. Mimi ni Tatina wako Ania, na hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia unatana na notification ili inakusaidia kuhabarika zaidi. Bye bye.